Sidhani kama vizuri kama mimi kama mbunifu kusema gharama ya ile nguo, lakini ni nguo tu ya bei nzuri but still affordable. Jamani, hizi mic zitanitoa lipstick, sogezeni kidogo hivi. Okay, kwa hiyo who is touching me? Oh, I think I have to go.
Jamani, huko angalia.
No, malizia kwanza.
Oh, so ni nguo nzuri but then still affordable na vitu vingine, yeah.
Okay, tuambie vitu gani hasa ambavyo utakuwa mtoto wako aje tuambie vitu gani hasa ambavyo hasa mtoto wako wa kike utamani kabisa aje kuvifanya.
Oh my goodness. Makeup, makeup. Yeah? Who is holding my hand?
Me?
Oh, okay. Yeah, I was so scared.
Kitu gani hasa ambacho utamani mtoto wako wa kike aje kukifanya baadaye?
I can't answer that question, but kwa sababu anaweza akakifanya, alafu naweza nikawa sipo hai ama nikawepo and then ikatumika kunidhihaki. But what I can promise or what I can say is nitaweza kujaribu kumlea kadri ya uwezo wangu vizuri, na pia nimfanye awe na hofu ya Mungu na awe mtoto mzuri kama alivyo sasa hivi na kuendelea.
Okay, wanasemaga mwanamke ni uvumilivu sana. Unaweza kutuambia labda kitu gani hasa ambacho uliwahi kukivumilia?
Kukivumilia, nimevumilia mambo mengi sana. Mpaka kuna watu najua wananiita ngamia kwa sababu yani ya uvumilivu wangu. Siwezi kuongea sana kuhusu hiyo cause it's very personal to me, but mimi ni mwanamke ambaye nina patience, nina subra, nina uvumilivu sana sana sana. Yani hata kukasirika mimi ni very hard, mpaka nikasirike ama nikiseme kitu ambacho unaniuzi itakuwa umekisema sana ama umefanya kitu ambacho kiwe extra.
Unadhani huo uvumilivu ndio umefanya mpaka wewe na Diamond mwezi kurudiana?
Maybe. I don't know. Some people just rudiana because some people, kuna watu ambao wanakuwa wanakutana tena katika maisha yao maybe kwa mazuri mmefanyiana ama kwa kuelewana. I don't know, but I can't say sababu yani seni, yeah, I'm not sure mwenyewe. Hilo swali naona kama ni bora ukimuuliza yeye. Yeah.
Nili expect kukuona ukiingia naye leo Diamond, lakini nimekuona umeingia peke yako. Why didn't you come together with him?
Kwa nini ulitegemea nyingine?
Kwa sababu ni mpenzi wako.
Are you sure about that?
You tell me.
Hamisa pia unafanyaga video pia unakuwa yani video queen pia unawaga unafanyaga na movie pia unafanya, lakini kwenye upande wa video sasa hivi kama hatukuoni hivi, umekatazwa labda ama wewe mwenyewe umeamua kubadilisha maisha yako?
I just don't do videos for the sake of videos. In order for me to do a video, I have to love the video, I have to love the song, I have to love the concept, and even the writer, I'm the musician. So yeah, so far nimeappreciate na videos nyingi sana, nyimbo nyingi sana, but naona haijawahi yani hazijafika kwenye kiwango labda cha Salome. So mpaka ikitokea video imepita hapo, then maybe.
Okay, mtoto wako wa kwanza umezaa na umepata mtoto wa kwanza na Majay ambaye ni mmiliki wa FM, lakini mtoto wako wa pili pia umepata na Diamond ambaye ni mmiliki wa Wasafi TV.
Yeah. Yeah.
Mtoto wako wa tatu Hamisa.
Mtoto wa tatu, I don't know, because ngoja nikwambie kitu, it's not kwamba labda mtu anapanga azae na mtu fulani ama azae na mmiliki wa kitu fulani. It doesn't happen like that. La sivyo labda maybe tusingekuwa hapa tulipo leo, kwa sababu labda mama zetu wangekuwa wametuzaa na watu wengine. But the thing is, wakati nilikuwa na Majay ama wakati naanza na Majay, alikuwa na ndoto ya kuwa na radio, but hakuwa nayo. Alikuwa kwenye process anahangaika na kuhangaika, hata nini leseni za kunanilurusha radio hakuwa nayo. But wakati tuko katika mapenzi na kuendelea, ndo kule akaja kufungua radio yake. The same thing with Nasib. Wakati namjua miaka mingi na hivyo, lakini hakuwahi hata kuwa na ndoto. Unajua bora Majeni nilimkuta na ndoto, Nasib hakuwahi hata kuwa na ndoto ya kufungua radio. So yeah, so you don't plan for it, it happens. Yani it happens yani out of nowhere. Unajua kila kitu mtu kadestiniwa kwa kitu fulani. And maybe nimedestiniwa kuzaa na mmiliki wa EFM na mmiliki wa Wasafi TV. So na I'm sure what I'm sure is mtoto wa tatu nitazaa na mume wangu wa ndoa ambaye sijui ni nani mpaka sasa hivi.
Okay. Na
Ndoa yako ambayo inavuma sasa hivi, ambayo yes, kuna watu wanakuonyesha kwamba unatarajia kufunga ndoa na Diamond Platnumz.
Ndoa?
Leo wengi tungependa kufahamu utafunga Tanzania au nje ya Tanzania?
Sijawahi mimi kusikia hiyo Flora. Yani unaniambia wa kwanza. And then hilo swali nadhani umuulize Diamond. Bye guys.